Mume wangu, nimerudi, nimesahau simu yangu.
I not here. I not here. Beautiful love in the house. City club banger right the stripper, you know what I'm saying? You me say Ryan Hard. Batman.
Mobile feeling.
Hizo kilo ulizobeba mimi napata stress napokwenda.
Shoga yangu umeipenda nini wakati sida hapo?
Amna, rangi yake imetulia, simuona yani jinsi nimependa sana rangi yake. Alafu sasa bei yake
Mimi wenzako picha zangu nyingi sipigagi.
Bei yake ni rahisi. Ni mwenyewe nimeulizia.
Usubirieni. Ngojeni sasa niwape mambo ya kijanja.
Mambo yapi tena hayo?
Mnamjua yule bwanangu Rama?
Yes, mimi namfahamu.
Si yule mweusi mweusi hivi?
Yes. Huyo huyo ni samboi wangu.
Wacha we, watu na mahandsome boy zao mjini hapa.
Ah, tuambie kafanyaje yule Rama wako?
Yule getoni kwake kila weekend huwa anafanya party. Sasa mimi nawaalika nyinyi, nataka twende wote. Uwaga nasikia tu habari chuo kwamba watu wanasema kuna vibe sio poa.
Party geto? Hapana, mimi huko siendi.
Acha uoga, mtoto wa kike.
Mwacheni na uoga wake, mimi nitakuja.
Hapo hapo shoga yangu, na wewe.
Mwana nataka kuja. Nitakuja.
Basi mimi mtanihadisia tu, maana hizo stori za uko geto nazisikia kila siku.
Kwani wewe leo una miaka 10 wewe mpaka unaogopa ogopa? Aya, endelea kuogopa hivyo hivyo. Sisi tuache tule maisha.
Haya.
Nyie sasa ndo mashoga. Kwa nini wewe shoga mboga? Tuache sisi tule hizo maisha.
Haya basi tuwaini, maana kipindi kinawezekana kikishaanza huko chuo.
Kianze wapi binti muoga wewe? Yaani unaogopa hadi kwenda kwenye party.
Ah, mimi mwenzenu naogopa mambo hayo kaa nini? Mama yangu wenyewe mnamjua vizuri.
Unajua nini kaka? Ule demu wangu huwezi kuamini wa 13 na anabadilisha kama nguo.
Ah, kudadeki. Kwa hiyo mwanangu unataka uniambie umenipita mademu wawili? Ah, sema sio kweli, maisha ya ukweli. Sikia, mimi nataka nikupite. Umeona mimi mpaka sasa hivi nishakinda mademu 11. Kwa hiyo umenipita mademu wawili tu. Soon naongeza watatu. Nataka nikuzidi kabisa mwana.
Da, kwa mwenzako mimi hapo. Mwenzako mimi hapo napenda mishangazi tu.
Oh, nisikilizeni wazee. Wewe Lama, umetoka kwenu Iringa. Babako anakutumia hela, anahangaika. Wewe hela zote unaunga mademu. Na wewe umetoka kwenu Mwanza, wazee wako wanauza ng'ombe, ili mradi usome. Hela zote mnakula bata. Na wewe Zombi, kumbuka kwenu kuna maisha magumu sana. Na kumbukeni mwezi ujao tu hapa kuna mitihani.
Hapo unajua Beach Boy mshamba sana. Hebu hii toto la Singida mshamba kinoma. Hivyo mwanangu mbona uchangamki? Sasa sikia. Mimi wangu mimi nataka nikutafutie demu mmoja mkali wa diploma kuchangamshe. Maana mwanangu umepoa sana hata sijui style yako nini. Hivi wewe unapendelea nini? Mimi sikuelewi ujue.
Jamani, naona kama Ujuma huyu hapo, huyu kaja kusoma tu.
Shamba huyu.
Hapana. Mimi sitaji watoto wa watu. Hivi mnajua kuwa wazazi wao wanajua hapo chuo wanajisomea? Nyie mnaharibia maisha. Mimi sitaji kuingia katika huo mkumbo. Na kama leo hakuna cha kudiscuss, issue tofauti na mapenzi. Ngoja mimi niende nikajisomee maktaba. Nyie endelee kudiscuss mapenzi kama ndio leo waleta chuo.
Hii kwa Beach Boy umezila.
Cha nayo.
Mshamba kweli mshikaji wangu. Ah, dadeki wala.
Unajua nini kaka? Ule Juma ni mshamba tu. Mimi leo nimekutana demu wangu. Nimemwambia aje geto. Maana kuna kapati kadogo. Nimemwambia aje na wenzake.
Ah, ko kasemaje?
Baba, kwa sababu mimi ni mzee mistari. Hawezi kuchomoa. Anakuja.
Sasa sikia, hapo kaka umecheza kama mbele. Sasa mimi cha kufanya, umeona? Leo jioni ngoja mimi niende nikafuatilie mazingira ya ugoro ili watoto wakija tu, yani wakishazama ndichi, si unajua?
Kwenye vinywaji nataka tutietie vidawa. Wakishazila wao ni mwendo wa kuwakanyagia, yani mwendo wa kuwakanyaga tu. So unajua? Leo ni mwendo wa part to party, part to party.
Mdomo mbona unafuatia ugoro? Ngoja mimi nifuatie vinywaji na viepe. Yaani kuwaekea tu mule.
Hapo utakuwa umecheza mwanangu. Poa.
Shoga yangu, afadhali nilivyokuona, mguu huu ulikuwa unakuja kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu? Basi twende nyumbani, tukaongelee nyumbani.
Ah, hapana, tatizo lenyewe sio kubwa sana, hata hapa hapa linaweza kuzungumzika.
Ishu gani hiyo shoga yangu?
Za siku kwanza.
Nzuri, za wewe?
Nina changamoto
Changamoto? Changamoto gani tena?
kuhusu mwanangu anaosoma na mwanao.
Kafanya nini tena?
Mtihani kwa kweli. Sijui nianzie wapi shoga yangu. Wakati mwingine anarudi nyumbani amelewa. Na nikimuuliza kuhusu chuo hata anipatie majibu yaliyokuwa yanaeleweka.
Unajua Mama Salha, chuo inafunza vitu vingi sana. Mtoto akishaingia chuo ni wa kumuombea. Maana akishaingia kwenye makundi ya starehe kumtoa sio rahisi.
Sasa nifanyeje?
Sasa ngoja arudi mwanangu Leila nimuulize. Alafu Leila na Salha si marafiki? Hawa watoto sio wakawa wanafanya tabia moja, mwingine ananificha. Mama Salha, sio kwa tunatupa pesa zetu za bure, watoto wanafanya mambo ya hovyo.
Manake mimi mwenyewe mpaka kichwa kinanipasuka, yani kila nikimtafakari mwanangu.
Mimi wa kwangu nitambananisha mpaka niambie ukweli. Haiwezekani Salha awe na tabia mbaya afu Leila sio na tabia mbaya, na wale ni marafiki.
Acha tu.
Mama Salha, unatakiwa mfuatilie mtoto. Wewe anarudi alivyokuwa anarudi amelewa, ushamfuatilie chochote?
Hapana, kwa kweli sijamfuatilia chochote.
Mama, ni mtoto yule. Basi we ngoja, mimi Leila nitamuoji, majibu tutayapata.
Ah, basi sawa. Mimi nitakurejea baadaye.
Ah, mimi mwenyewe nilikuwa naenda huko huko, basi twende.
Basi tuongozane.
Haya.
Azma, mimi kuna jambo niliongea na mama linanichanganya kweli kichwani mwangu.
Jambo gani hilo?
Ni kuhusu wewe mdogo wangu Salha.
Ah, yule mdogo wako wa kipindi kile nilikuwa nadhani wakati tunaenda kufunga ndoa nilimuona. Ana tatizo gani?
Yaani anamsumbua pale nyumbani mama, na kingine bado yuko chuo anasoma. Nilikuwa naomba akikaa hapa tutaweza kumfuatilia vizuri kimasomo.
Oh. Ah. Hilo mbona sio tatizo mke wangu? Au ukizingatia sisi wenyewe hapa ni wasomi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumfuatilia kama ni mwanafunzi wa chuo kiukaribu kabisa, na tukahakikisha ratiba zake zote tunazifahamu za chuo. Sidhani kama lina tatizo hilo swala.
Kweli mume wangu?
Umekubali?
Nimefurahi. Basi nitaenda kumchukua mdogo wangu weekend hii.
Basi sawa, ufanye haraka.
Sawa. Basi mimi niende nje, kuna shughuli nafanya.
Haina shida.
Hadot here. Hadot. Hadot here. Beautiful love in the house. City Club banger rider, stripper, you know what I'm saying? You me say, Ryan Hart. Badman Killer King Science. Oh, the man, Skanky Rider. You know, yo.
Mzuka ukaruka, yani boom, yani chata ile chapa, nikashindwa kucheza ule mchezo wa karata ngoma namba 2, nikajikuta bisho, yani so kanipiga za uso, kumbe naye ni Saka King Majuto. Rabido, rabido, rabido. Kavazi cha bikini, wezi kuamini, macho yake chini, wacha wakasema tendani na mimi, sikujali spidi 120. Selfie kidogo mtoto kabisa bomba, jomba ni kama nasaga gomba. Najua napenda mziki no stafuti kiki, ilikuwa last night wala sijamaliza wiki. Hey, nilisevu jina Viki ila sikumbuki. Pitch kwa pitch kwa pitch kwa ya beat kama gold digger, sio gogo gold digger. Mwongo sana. So mwongo huyu ni mkwele tasema yeni. Ah, hiyo sisemi, hiyo ni biki. I got here.
Last night when I saw you, I felt you. I wanna be with you. Tell me girl, what you need.
Sio hadisi, story ni live kwa macho. Baby girl umenivuta, kuna kitu unacho. Love ni upendo kwako sina kificho, sio magendo ndio kitu nacho. Moyo umentuma nikuite mami, na request kuwa nawe uaccept basi. Okay, mimi ndo king, wewe ndo queen. Kama mgodi basi wewe madini.
Last night when I saw you, I felt you. I wanna be with you. Tell me girl, what you need.
Yo! Goldie Coast Music. Siano on the mixing, Siano Mikono.
Kunyweni ndugu na marafiki. Hii hapa ni kwa niaba sisi sote wanachuo. Kwa hiyo mjisikie huru kama mko nyumbani.
Msiache kunywa ili muweze kupata nguvu ya kucheza. Kunywa ni vinywaji hivyo. Na kama kuna mtu anayetaka kuongeza aseme, vipo vingi tu.
Kibula, niongeze Kilimanjaro. Nataka nicheze leo. Fuata nyuki ule asali.
Wewe ukimaliza hiyo kuna zingine utaongeza, usijali.
Baby, najisikia kulala. Njoo tulale.
So siri nakupenda, come come close mama yoyo. Yo kwa penzi lako mimi toyo. Baby girl ngase ngase ngase. Wekaza kama nati nati nati. Wanga wache wavute shati shati. Na penzi letu sio la masharti. Hey you girl, wako mina kwa koro.
Hata mimi. Tukae chini.
Sasa kaka, muda umefika kupita na ukali.
Naona tayari washazila tayari.
Sasa huu ndo muda wenyewe sasa.
Kiss me baby girl, kiss me baby girl. Baby girl, no, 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 usijafanya mimi niumie moyo.
Sasa kaka, nataka jirani na wewe huko, mimi sababu huko nishamzoea. Mimi nilale huko.
Fresh mwanangu, ni mwendo kupasiana tu.
Usha kidogo, kiuno chako siwe kama gogo. Give me that, give me that, back it up. Baby girl, don't stop. Baby face number 8 gula bia, acha tetes tu wakanwa tatwali bia. Mwanga giza sikubadili nisha apia, agiza giza leta bili netali pia. Wa kila muda, siwe kama Yuda, tena na wakuda inalefeta kwa guda. Wewe ndio amani ya moyo wangu, nimekupa nyumba nzima kwenye moyo. Usipite njia, weni wa kila muda, wanaokuvizia wengi wanakuzuga. Usipite njia, weni wa kila muda, wanaokuvizia wengi wanakuzuga.
Baby girl, no, no, no. Usijafanya mimi niumie moyo. Baby girl, no, no, no. Usinipe mifupa mingi kibogoyo. Na na na. Nikikuona mimi napona. Baby girl, usije ukala kona. Na nikikuona mimi napona. Baby girl, usije ukala kona. Na.
Ah, yeah. Yeah, Badman Killers. Yes, yeah. It's the German machines. Yeah, Rasta. It's a beautiful.
Oh, Kibula. Oh, Kibula. Chuma.
Vipi beach boy?
Kwa mimi naweza kumi hapa nataka nipige bao moja tu maana sinajua tena.
Baridi pita na ukali mwanangu.
Ah, poa niachie basi na mimi kitu na ukali. Nipishe na mimi nipige hata bao moja. Nipige bao moja langu hapa. Bao moja ya ushindi.
Baridi pita na ukali.
Napita na ukali.
Saha. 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 Nini? Saha, hiki ni nini?
Kwani ulitarajia umekuja kufanya nini huku?
Hata kama wewe Saha, si unajua mimi nina boyfriend na tumefanya bila zana. Jamani.
Wanye, kwani kuna nini?
Msikilizeni huyo ndugu yenu anachosema.
Ashia. Unajua ni msichana mzuri sana. Alafu isitoshe una akili. Mimi sidhani kati yetu hapa kama kuna mtu ambaye hajui kitu gani kimetokea baina yetu. Labda nikwambie tu. Sikia. Yaani kwani mimi sifai kuwa boyfriend wako? Yaani kuanzia leo mimi ndio nitakuwa boyfriend wako. Yaani kila siku itakuwa ni mwendo wa party tu. Ni mwendo wa kula bata tu.
Kwa kweli ishatokea, sina jinsi. Inabidi nirudi hostel.
Ashia.
Nini sasa? Nini?
Ashia. Unaenda hapo siku huu? Isitoshe sasa tuna watu wazima. Hakuna sijui ambayo kilichotokea huko. Mimi ningeenda tungeenda kulala. Unaenda saizi wapi usiku huu? Kwenye giza. Mimi ningeenda tungeenda kulala. Kisha asubuhi tukiamka tupige supu nzito. Tukishamaliza twende bichi. Unaona baby?
Hilo halina mjadala baby boy.
Twendeni kulala.
Mwanangu, vipi maendeleo huko chuoni?
Yanaendelea vizuri tu mama. Tena hapa nilipo najiandaa na mtihani.
Vizuri. Mtihani mnaanza lini?
Wiki ijayo, muda umeshaisha.
Sawa. Na yule rafiki yako Salha, naye maendeleo yake yanaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu mama. Huwa nakuwa naye wakati wa kujisomea na muda wa discussions pia.
Leila mwanangu, inaonekana huko shuleni wote mmeingia kwenye mkumbo mbaya.
Kwa nini mama?
Sasa kikikupata matatizo nyumbani kwangu na kufukuza.
Mama, mbona kama unanituhumu?
Sikutuhumu, kaja mama yake hapa Salha. Kanielezea matatizo ya mwanae na wewe ni rafiki yako. Yamenihuzunisha sana. Wewe ni lazima utakuwa unayajua tu. Ameniambia uko chuoni huwa hasomi, kazi yake kula starehe, anarudi nyumbani akiwa amelewa. Au mwanangu Leila, na wewe hiyo tabia unayo, unanificha mamako eh?
Mama, Kila mtu na maisha yake. Alafu kusema za ukweli, mimi na Salha kati yetu hakuna ukaribu kama zamani. Hivyo siwezi kujua nini hasa kinaendelea kwa upande wake. Siwezi kusema kinachoendelea huko chuoni, lakini matokeo yatakuja kujulikana baadaye.
Basi jitahidi kuwa makini huko chuoni. Sitaki matatizo hapa kwangu. Nimekupeleka chuo usome, sio kuja kuniletea matatizo.
Sawa mama, usijali.
Karibu mwanangu.
Asante mama. Vipi maendeleo ya nyumbani?
Ah, si wazima, sijui nyie huko.
Tuko salama.
Mkwe wangu.
Mkwe wa jambo, ningekuja naye nyumbani ila akaenda shambani. Si unajua leo weekend ndio anapata nafasi ya kwenda shambani.
Mbona mapema hivyo umenitisha? Kuna nini mwanangu?
Kani mama, nikija hapa nyumbani kwako unakatazwa kuja?
Ah, hamna ubaya, naona mapema sana.
Mama, lengo la kuja hapa nyumbani nimekuja kumchukua huyu mwanao kipenzi anayekusumbua.
Salha. Du. Bora kuja kumchukua maana ananisumbua, yani ananiumiza kichwa changu. Vipi mkwe, umeongea naye kakubali?
Nimeongea na mume wangu, tukadiscuss hilo jambo na amekubali. Yaani bila kinyongo wala nini, akaniambia nije kumchukua mdogo wangu tukaishi wote pale nyumbani.
Afadhali mwanangu, utakuwa umenigomboa. Na huyo anakuja, cheki alivyochoka. Ningekuhadisia ungesema kama ninamuongopea. Cheki alivyosawajika uso wake, sijui katoka wapi. Mtoto amenishinda tabia huyu. Yaani bora ulivyokuja kumchukua. Unigomboe na ili zigo la misumari.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo dada.
Marahaba. Mama, si unajua leo weekends ndio amewahi kurudi nyumbani. Ndio namchukua muda huu, wala sichelewe muda wa sekunde, tunaondoka wote. Mguu wake mguu wangu.
Kwenda wapi?
Nyumbani kwangu.
Fanya nini?
Fanya nini? Wewe kila siku unavyomsumbua mama hapa, unategemea nini? Eh? Sitaki mamangu aje kufa na pressure ukaja kumuua.
Kwako wewe siendi. Ndio.
Wendi utaenda.
Nisikilize wewe, usibishane naye. Mimi ndo mzazi. Mzazi naamua. Utake utaenda, utaki utaenda.
Lakini mama.
Lakini nini?
Nisikize makini. Mimi maisha ya chuo nimepitia, ninajua. Eh? Yaani muone ulivyochoka. Kama umetoka disco. Utake usitake, tutaondoka wote. Umesikia? Angalia mama anavyopambana kwa ajili yako, eh? Na mimi natoa hela zangu na kulipia wewe ada chuo. Wewe kazi yako kucheza na kukesha ba. Are you serious na maisha kweli wewe?
Mchukue mwenzangu, nimechoka, nimechoka, ananitia aibu kwa majirani. Yaani amenishinda tabia huyu mdogo wako, nimechoka. Yaani makuzi anaokuwa yeye. Hata wewe mwanangu sijakukuza kama anavyokuwa yeye.
Lakini mama.
Lakini nini?
Mimi sitaki kwenda kukaa kwa dada.
Utaenda. Sasa hivi ingia ndani, chukua mabegi yako uondoke, unipumzishe, utakuja kuniua na pressure mwana wa mwenzio.
Sawa.
Nenda ukajiandae huko na uoge. Ukitoka nje uje na mizigo yako tuondoke wote. Na kusubiria hapa.
Mtoto ananitia kichomi huyu mimi. Ananitia kichomi.
Yaani kule akiwa kwangu na geti kale hawezi kutoka ngo, akitoka chuo ndani. Sitaki ujinga kabisa.
Kuwa makini naye usije ukagombana na mumeo.
Wewe hawezi. Kwangu mimi hasubutu. Yaani akijaribu nitamwasha makofi. Atakuja kuhadisia nyumbani hapo.
Mwanangu Sala, unakwenda huko kwa watu.
Abe mama. Ndio mama.
Kuwa makini. Mimi sitaki unigombanishe na mkwe wangu na wala usimgombanishe dada yako na mumeo kisa wewe. Sijui umenielewa?
Sawa mama.
Ndio hivyo ukajirekebishe.
Kwa hiyo mama, sisi tunaenda.
Haina shida.
Tukifika nyumbani tutawasiliana kwenye simu.
Basi haina shaka mwanangu. Da, alhamdulillah. Maana mtoto yule, mtoto alikuwa ananikera yule. Siku si nyingi naona ningeenda kwa Sagodi. Jamani tuzae.
Juma, hivi unaijua ile hesabu ya kumalizia mwaka?
Naam. Ndio. Na nimeshika kabisa. Wewe je?
Mimi Mimi nanasumbua pale kwenye kufunga.
Usijali, nitakupitisha na utaielewa kabisa. Ila kuna jambo nawaza,
Jambo gani hilo?
roho yangu inanisuta sana. Tangu Zombi aanze kuumwa, sijai kwenda kumjulia hali.
Hivi bado anaumwa? Da, na ndio maana sijamuona shule muda mrefu sana.
Na nisikia amelazwa. Na kama unakumbuka, alikuwa anatusaidia mambo mengi sana chuo.
Nakumbuka. Yaani yule ni kichwa sana. Maana matokeo yake ya form 4 ana wani ya 7 na form 6 kamaliza na wani ya 3. Yaani yule ni kichwa sana. Isitoshe kwa ndo anamtegemea, maana wanaishi maisha ya tabu sana.
Inanisikitisha sana. Unaonaje japo leo twende kwa tukamjulie hali?
Juma, mimi naona twende sasa hivi. Maana anaweza hata mtihani asifanye, alafu akaja kufanya special.
Sawa, twende.
Twende. Usijali, wewe ni rafiki mwema sana kwetu. Na tunaomba utusamee kwa kuchelewa kuja kuona. Ni kwa sababu tu tulikuwa tunajiandaa na mtihani.
Ndoto zangu zote zimepotea.
Usilie kaka. Kwani ni shida ni nini hasa?
Kuyaba sio siri tena. Nimekutana na virusi vya TB na virusi vya ukimwi.
Mama yangu. Kaka, usikate tamaa. Zingatia dawa na utarudi katika hali yako na utaendelea kupambania ndoto zako.
Jamaa, basi nendeni basi mkafikishie ujumbe Sara. Aende akapime afya yake.
Kwa nini Salha?
Nimetembea naye tulikuwa tumelewa, tujatumia kinga.
Sawa, tutamwambia. Ila kupata ukimwi sio mwisho wa maisha.
Najua mimi ndo nimeambukiza Sara. Pia najuta kuambatana na Rama na Kibula kufanya mapenzi ya vikundi na wasichana wengi bila kupima, bila kinga.
Rafiki yetu, pole sana. Wewe ni shujaa sana. Maana umetuambia ukweli na umetufunza kwa vitendo kwamba tufuate kila kitu kilichotuleta hapa chuo na wala si kingine. Na sisi tutakuombea kwa Mungu akupe nguvu ili urudi tena chuo na uendelee na masomo kama kawaida.
Asanteni sana.
Sawa kaka. Kwa heri, tutakuja wakati mwingine kukujulia hali.
Sawa, asanteni.
Mungu akulinde.
Mume wangu, leo omba ambayo nilikuomba, mgeni mwenyewe ndio huyu hapa. Nimeenda kumchukua nyumbani aje kuishi na sisi hapa.
Shikamoo shemeji.
Marhaba, karibu sana nyumbani shemeji yangu.
Asante.
Kumbe muda umeenda sana. Toka kipindi kile tunaoana, unakumbuka? Alikuwaga ni binti mdogo sana. Kwa sasa hivi amekuwa, bado kidogo ningemsahau.
Yaani mume wangu, muone hivyo hivyo mdogo wangu kwa sura yake ya upole, lakini ameshindikana kwa mama. Nakwambia leo nimefika nyumbani, nimemwona mama kapungua kwa mawazo kuhusu huyu mtoto.
Shida nini shemeji yangu?
Hakuna shida. Ila tu nisiporudi nyumbani mama anakuwa na wasiwasi sana. Kumbe mimi nabaki hostel kujisomea tu.
Basi mke wangu, hilo halina shida. Madamu ameshafika hapa nyumbani, tuhakikishe tunamsimamia kwenye ratiba zake zote na kila anachokifanya tukifahamu, kwa sababu hawa wanafunzi wa chuo wanataka pia ufuatiliaji. Si unanielewa?
Sawa mume wangu. Salha mdogo wangu, kama unavyoona mimi dada yako ni mwalimu, najua. Shemeji yako huyu hapa ni mfanyabiashara. Sisi wote unatuona hapa tuko busy. Kwa hiyo nakuomba upange ratiba zako za nyumbani, unavyotoka chuo, unavyorudi nyumbani. Sitaki kusikia skendo zozote ya makundi yako machafu. Umesikia mdogo wangu?
Sawa, nimekuelewa.
Salha mdogo wangu,
Abe dada.
mimi natoka leo, tunasimamia mitihani, nitachelewa. Kwa hiyo usichelewe kurudi nyumbani. Na kuhusu shemeji yako, muda sio mrefu atatoka, atakwenda kwenye biashara zake. Umesikia?
Sawa, hata hivyo mimi na mimi nilikuwa najiandaa hapa naelekea zangu chuo.
Sawa, mimi naenda, bye.
Haya, kazi njema.
Bye.
Bye. Yaani dada kajifanya kuniondoa nyumbani ili nije niishi kwake. Sasa ngoja nitembee na mume wake. Na shemeji yuko chumbani. Ngoja nimfuate huko huko. Odi. Odi.
Nani?
Ni mimi Shem.
Ah, subiri kidogo shemeji. Una tatizo gani shemeji? Na mbona umeingia bila ridhaa yangu?
Shemeji, nina tatizo kubwa sana. Na wewe pekee ndo unaweza kutatua tatizo langu.
Tatizo kubwa?
Yeah.
Tatizo kubwa. Una maana gani kusema hivyo shemeji yako? Ngoja kwanza. Ishia hapo hapo. Hivi nikuulize kitu. Hichi ni chumba cha dada yako na mimi ni shemeji yako. Unanivunjia heshima ujue. Na kuomba utoke nje.
Shemeji, nilikuwa naomba unipe kidogo.
Niache kwanza. Nimekwambia toka nje.
Shemeji, nilikuwa naomba unipe kidogo.
Na toka nje. Toka nakwambia. Nenda nje.
Sasa shemeji, huoni kama mimi na dada mimi bado mbichi?
Hivi wewe una akili kweli sawa sawa kichwani kwako? Yule si dada yako wewe? Na mimi si shemeji yako? Unavuka mipaka yako sasa. Sasa naanza kuamini dada yako alichokuwa anakisema. Unaonekana ni mpole sana, lakini kumbe wewe umejificha tu kwenye ngozi ya kondoo, lakini ni chui wewe. Toka nje.
Basi sawa. Kama umekataa kunipa, naomba msinibanibane hapa kwenu.
Mpumbavu kweli huyu mtoto. Na ndio maana mke wangu alikuwa ananiambia huyu mtoto ni shetani kumbe. Eti shemeji, mi kama mnanibanabana sijui nini. Ha! Ila wanawake hawa, huyu amekuwa huyu. Lakini ukikaangalia kanavutia. Sasa nipige au niache? Mke wangu akijua au nimwambie amrudishe tu kwao. Sasa atanielewa vipi? Na mimi ndo nilimwambia amlete. Ila watu wazima wanakwambia Kuliko fezea, bora upate lawama. Tapiga kimya kimya. Shemeji. Shemeji. Shem.
Abe.
Njoo mara moja. Sasa shemeji, nimekaa nimefikiria sana. Unajua Waswahili wanasema kwamba yani bora lawama kuliko fezea. Nimefikiria tufanye hilo swala lako unalotaka, lakini na sharti. Kama utalikubali itakuwa haina tatizo. Sitaki dada yako ajue chochote. Sijui unanielewa? Namaanisha hivi, siri kati ya mimi na wewe.
Hilo ndo liloliacha. Yaani hicho ndo kitu ambacho ulikuwa umekisahau shemu. Alafu nikutoe wasiwasi. Dada hawezi kujua chochote. Haina shida.
Sasa nitapiga hichi kimoja tu cha afya, si unanielewa? Lakini mazoea sitaki. Sijui kama unanielewa.
Ndio nimekuelewa.
Basi.
Yaani nimesahau simu yangu pale chumbani. Sijui nikafuate haraka haraka nisichelewe kazini. Mume wangu, nimerudi, nimesahau simu yangu.
Huyu ni dadako.
Shemeji.
Ni dadako huyo. Shemeji, umeniletea matatizo leo.
Basi ngoja nijifiche.
Mume wangu, unafanya nini na mdogo wangu?
Tulikuwa tu tuna
Kwa hiyo mume wangu umeamua kunisaliti na mdogo wangu.
mke wangu atakuwa amekufa.
Amekufa?
Atakuwa amekufa. Baada ya kuachana na mke wangu, nilipitia wakati mgumu kwa sababu alivyonifumania na mdogo wake, aliamua kufungua mashauri ya kunipatia talaka na kunipeleka mahakamani akitaka tugawane mali ambazo tulitafuta kwa jasho na damu. Hivyo sikuwa na jinsi, niliamua kukubaliana na kila kitu. Niliachana na mke wangu na tukauza nyumba, gari na kila kitu. Hivyo kwa msongo wa mawazo niliamua kwenda kuishi mbali sana, ili mradi tu niweze kutuliza akili. Lakini baada ya mwaka mmoja niliamua, baada ya kuumwa mara kwa mara, ilinibidi nikafanya vipimo na nikagundua kwamba mimi Ni mwathirika wa HIV. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu sana. Hivyo nilipata ushauri kutoka kwa madaktari na wataalamu wa afya, nikaanza kutumia dawa. Hivyo nawaomba ndugu na marafiki, mkiwa mnafanya maamuzi mwe mnafikiria mara mbili. Kama mimi sikuweza kufikiria mara mbili, niliamua kutembea na shemeji yangu ili yeye kumbe alikuwa ni mwathirika bila kutumia kinga. Hivyo naomba ndugu zangu muwe makini sana. Inaniuma sana, kwani na mke wangu tulipitia maisha ya shida sana mpaka kuja kufanikiwa, lakini kwa tamaa zangu tu nikajikuta nimeangukia kwenye shimo. Na waasa msipitie katika njia hii niliyopitia mimi. Ndugu mtangazaji, siwezi kuendelea tena, inaniuma sana.
Mimi nilikuwa mwanachuo na nilidhani kuwa chuo ni kujiunga na marafiki na kula starehe. Kutokana na kufanya starehe kupitiliza, niliambukizwa magonjwa ya zinaa, kuharibika kizazi pamoja na kufeli masomo. Na hasa wanajamii, hasa wanafunzi wa chuo, waache kufanya starehe kupitiliza bila tahadhari.
Mimi nilikuwa ni kijana mfuata mkumbo kwa kutumia madawa ya kulevya, pombe na anasa za wanawake. Nimeishia kuwa mraibu na mwathirika wa madawa ya kulevya.
Mimi ni mwanafunzi wa chuo ambaye nilijinyima starehe na anasa za chuoni, bali nikakazana na masomo yangu, na kwa sasa nimefanikiwa na kuendelea kuendesha maisha yangu vizuri na kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kujenga taifa. Nawaomba wasichana wenzangu, acheni kutafuta wanaume ili kuwapa pesa, maana mwisho wake ni kushindwa na maisha pamoja na kuharibikiwa, kupatwa magonjwa yasiyokuwa na tiba. Asanteni.
Mimi ni mwanafunzi niliyesoma chuo na kumaliza masomo yangu salama kabisa. Napenda kuwatia moyo wale ambao wameanguka kwenye masomo yao na ambao wameathirika kwamba kuathirika sio mwisho wa maisha, na napenda kuwashauri wafuate maelekezo wanaopewa na wataalamu. Asanteni sana.
By the feeling.
Hizo kilo ulizobeba mimi napata stress napokwenda, kama mvuta bangi na defender, so siri nakupenda. Come come close mama yoyo, yo kwa penzi lako menitoyo. Baby girl ngase ngase ngase, wekaza kama nati nati nati, wanga wache wavute shati shati, na penzi letu sio la masharti. Hey you girl, wako mina kwa koro, and you know napendaga kwa